Sikia hili, lakini sisi viongozi wenu wakuu wa nchi kuanzia ngazi ya Mheshimiwa Mufti na mashehe wote tumekubaliana kwamba sisi Waislamu tusisikilize maneno ya watu, tusikilize maneno ya vyombo vya usalama, serikali yetu, lakini kadhalika tusikilize maelekezo ya viongozi wa dini. Sasa hivi kumekuwa na maneno ya aina mbili. Kuna wengine wanasema haki kwanza ndo amani ipatikane. Sisi kama Waislamu tunakataa kauli hiyo. Tunasema amani kwanza ndio haki ipatikane. Na nyinyi vijana wenzetu ni kwamba nyinyi ndio wepesi kufikiwa nyinyi wepesi kushawishiwa, kulaghawiwa kwa kila aina ya maneno. Msikubali akaja mtu akaja kuharibu akili kwamba eti kuna maandamano mengine. Yale maandamano yaliyotokea mara ya kwanza yamekwisha, na mtihani ambao Mwenyezi Mungu ametupa umekwisha. Tunatoa pole kwa wale wote ambao waliguswa na misukosuko ya maandamano yale. Kuna watu walipoteza mali zao, kuna watu wamepoteza ndugu zao, kuna watu wamejeruhiwa. Sisi kama viongozi wa Kiislamu ni lazima mambo hayo kidogo yatuhuzunishe, lakini niseme tumefikia huko ni kwa sababu ya nyinyi ama sisi kutokusikiliza maelekezo ya serikali na viongozi wenu wa dini. Na waombeni sana Waislamu wote wa hapa mshikamane na maelekezo ya Mheshimiwa Mufti. Kwanza amani kwanza ndiyo haki ipatikane. Bila ya amani hiyo haki utaipataje? Utapata haki unakimbia mbio, utapata haki haueleweki pa kulala, haueleweki pa kushinda. Kwa cha kwanza ni amani, cha pili ndio tushike masuala mengine ya haki. Na haki hizi ndugu zangu zinazungumzika. Kuna jambo, kuna tatizo, mnakutana na viongozi wenu mnazungumza na inakwisha. Mambo ya maandamano hakuna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.